Naitwa Kenyongo Misheke. Mimi ni kijana wa mlima. Leo sitaki kuongea kwa sauti kubwa, niko na huzuni. Na nataka kwanza kuishia kiongozi wetu wa mlima Rigathi Gachagua a quick recovery. Ya pili ndio ya maana zaidi. Nataka kushukuru wabunge wote wa ODM. Na tulijua wakati watu wa ODM ama wabunge wa ODM waliingia katika broad based government, nia yao kuu ilikuwa kutimua Rigathi Gachagua kutoka kwa ofisi. William Ruto aliona ile chama kubwa zaidi inaweza leta watu wa ODM katika serikali ni kufukuza kijana wetu ambaye alichaguliwa na Wakenya 7.1 million. Juzi tu nataka kuambia watu wangu wa mlima, nataka mfunguke macho. Attorney General alitolewa katika mlima yetu, alikuwa anaitwa Justin Muturi. Justin Muturi alikosoa serikali kusaidia watu wake, wakamnyang'anya kitu inaitwa seal, wakapeleka katika presidency. William Ruto akaona it is not enough, akaleta reshuffle, akatoa mtu wa mlima akaweka mtu wa Nyanza ambaye ni jamii ya Mjaluo. Mimi sitaki kuongea na ukabila, lakini si coincidence ati Mkikuyu anatolewa ati kabila ingine inawekwa pale. Mimi sina shida na mtu ati anaitwa Profesa Njuguna kutolewa finance ati tunawekewa mtu anaitwa Bandi ambaye ni jamii ya Mjaluo. Hii najua ni negotiation ya mtu anaitwa Raila Amolo Odinga. Hakuna cha coincidence. Hawa watu wote wa ODM wameingia katika serikali, ni njama ya kutoa mtu wa mlima katika nafasi yake katika serikali. Na ndio tunasikia tukiongea mambo ya shareholding, watu wengine wanakerwa, lakini ni haki gani ati mtu alikuwa katika opposition ametoka katika ministry? Ya mwisho na ya maana, na nitaambia viongozi wetu wa mlima, tumeona wengine watale walienda kuvote Gachagua ende nyumbani, na ni watu wetu wa mlima. Ni consultation gani sisi kama wapiga kura, sisi kama ambaye tumewaajiri mtupresent kwa parliament, nani waliwatuma kutuma Rigathi Gachagua? Rigathi Gachagua must stand still, na sisi tuko nyuma yake. Mimi naongea hivyo kama mwanaazimio ambaye nimeona vita kwangu kwetu nyumbani, nikaweka azimio yangu kando, nikakuja kuingilia. Ile kitu ya mwisho nataka kumalizia kabisa. Nataka kuambia watu wangu wa Nyanza, najua nyinyi ndio mko na furaha zaidi. Rigathi ameenda nyumbani, mengi yamesemwa, lakini nataka niambie baba, mimi wakati nilikuwa na kusupport, nilikusupport kama kiongozi ambaye ata lead Kenya by example. Baba Raila Amolo Odinga, ulituambia hauwezi shikana na Raila na William Samoei Ruto, mikono yake ni chafu. Kidogo ukawapea vijana wako wamsaidie kazi. Kithure Kindiki ambaye alikuwa Interior CS aliua watu wenyu wa Nyanza. Baba, umesahau pale pipeline. Kithure Kindiki alishuti gari ya baba through command mara sijui 16. Angeue uwe mzee, saa hii watu wa Nyanza nyinyi hamungekuwa mnaongea venye saa hii mnaongea. Huyu Kithure Kindiki kama Interior CS alikuja hapa Jacaranda akaua kijana wetu pale kwa ile kona, tukaomboleza hapa karibu 1 month. Ile kitu Azimio, ile kitu Babu Owino alifanya, ile kitu baba alifanya ni kupiga picha. Sisi wenyewe kama watu wa Jacaranda tukachanga, tukazika maiti ya support wa Azimio. Ya mwisho, Kithure Kindiki aliua vijana wa Gen Z, wengine saa hii hawajapatikana, na saa hii ati bunge wakiongozwa na wabunge wa ODM waliidhinisha Kithure Kindiki bila kuangalia integrity yake, ati yeye ndiye anafaa kuwa deputy president wa Kenya. Uchungu zaidi kwa mzazi. Mimi kidogo tu utaniongeza dakika moja kidogo tu, mimi nimalizie nikisema hivi, the same Kithure Kindiki alisema watu wa Azimio wanaokota maiti, ati vijana wenye tulikuwa tunaokota, ati tunaokota maiti katika city mortuary, ati ndio tunaleta. Baba, huyu kijana sisi hatumtaki kama wananchi. Ile kitu inanikera zaidi nikimalizia pale Kwale.
Huyu jamaa Kithure Kindiki alisema miili ingine isiende pale kuangaliwa. Juu anajua ilikuwa jama ya inside government. So kama kuna mtu afai kuwa katika kiti ya deputy president saa hii, afadhali Gachagua anaiba mali ya familia yake kushinda mwenye anakulia mtoto na anakuambia urambe matako yake. Asanteni sana.